Kubwa katika uvumbuzi wa mbinu mbalimbali haswa katika sekta ya kilimo. Hili likidhihirika wazi baada ya mkulima mmoja kutoka kaunti ya Bungoma kuvumbua mbinu mpya ya kufuga vifaranga kwa kutumia plastiki kujenga vyumba hivyo. Douglas Situma amewafaidi wakulima wengi waliogharamika kwa kutumia umeme kufuga kuku wa vifaranga kwa kuwapa mbinu mbadala ya kutumia plastiki ambayo pia ni njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma.
Upande wa huku.
Ujio wa teknolojia na uvumbuzi katika sekta mbalimbali haswa kilimo imerahisisha kazi ya wakulima wengi na kupunguza gharama ya maisha ya wakulima hao.
Hii maboxes imefanya kazi yangu imekuwa rahisi. Mwanzo nilikuwa naingia hapa mapema kabisa, lakini wakati waliniletea hii maboxes naingia saa 1 kamili kwa kazi.
Douglas Situma anasimulia jinsi alivyopata msukumo kwa kuvumbua mbinu maalum ya kutumia plastiki kujenga vyumba vya kufuga vifaranga.
Huu mradi ambao tunafanya mahali hapa ni kulea vifaranga from day one, na tunatumia hii brooder box ambayo ni innovation. Mwanzo mimi nikiwa mkulima mfugaji wa kuku nyumbani kwangu nilianza kutumia carton na tukaona ya kwamba mortality haikui juu jinsi ukikombea na ile open brooding.
Kuchukuliwa vyema na idara ya kilimo na kupata ufadhili kufanikisha uvumbuzi huo.
Jinsi tulikuja na hii innovation, tuliandika proposal kupitia kwa SIFCAP ya ASTSP Bungoma, na hiyo proposal ikapitishwa. Ilipopitishwa wakaona ya kwamba kwa kweli it's a true innovation.
Aidha, wakulima wengi walifurahia mawazo yake na kuiga mfano huo, huku wengi wakijinyakulia nafasi za kazi kutokana na mbinu hiyo mpya.
Mimi hapa nafanya kazi ya usafi, ninasafisha haya maburuta. Nimewahi fanya kwa miezi 5 sasa. Inanisaidia kulipia watoto school fees na kitoko natumia mahitaji ya nyumba.
Imenisaidia sana kwa sababu hiyo jamii wakati ninapoilea, nashukuru Mungu kwa sababu hata chochote wanachohitaji shuleni, nyumbani, wanapohitaji hata chai, sukari, siwezi kosa kwa siku.
Indeed, this technology has really assisted us and in terms of putting the chicks from day old up to 1 month. As a matter of concern, we really appreciate it.
Kama anavyodokeza Situma, mbinu hiyo inahitaji nafasi ndogo na ni nafuu, tofauti na mbinu ya kutumia umeme, huku akiwarai wakulima kutumia mbinu hiyo ili kuhifadhi mazingira.
Na tukiangalia kwa mambo ya green technology, tukasema we also need to save our environment. So we picked on a plastic material ambazo ni wastage kutoka kwa mafuta ambayo watu wenzetu wametumia.
Licha ya kufanikisha uvumbuzi huo, bado kuna changamoto si haba, kama anavyodokeza Situma.
Wakati bei ya mafuta ilipandishwa na vibuyu ambazo tunatumia hapa ni za 20 liters, ikawa ni nadra kupata hizi vibuyu katika hii sehemu yetu ya Bungoma. So imebidi tuende hadi Kisumu, sehemu za Nyanza kuleta hizo vibuyu hadi mahali hapa. So unapata ya kwamba unapokadiria hiyo gharama, it's around 4000.
Saa zingine naweza toka huko nyumbani kuja kufanya huko kazi, lakini sasa huko nyumbani pia vifaranga zangu labda zinaweza kaa na njaa.
Kutokana na uvumbuzi wa kifaa maalum cha plastiki, kazi hii ya ufugaji vifaranga imekuwa rahisi hata zaidi. Dishon Amanya, LookUp TV, Bungoma.